Tunaye mbunge wa jimbo la Mbagala Mheshimiwa Abdalla Chaurembo, naye ni kati ya watu ambao wamekuja katika mkutano huu wa kampeni mtaa huu wa Mkondogwa. Labda Mheshimiwa mbunge, una lipi unalolizungumzia kuhusiana na kijana wako?
Kwa kweli niseme tu nianzie historia ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita.
Ndio.
Kiukweli katika uchaguzi wa serikali ya mtaa uliopita ndugu yangu Muhunzi alipata kura nyingi sana za maoni, na kwa kweli ndio ilikuwa chaguo ya wana Mkondogwa. Lakini kwa bahati mbaya chama chetu kina taratibu zake. Wakati wa uteuzi Muhunzi hakuteuliwa, aliteuliwa mtu mwingine, na yeye Muhunzi alishirikiana na wana Mkondogwa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Sasa hivi uchaguzi umefanyika, ameshinda tena kwa kura za maoni, na katika mchakato ule ule wa chama, chama kimemteua kuwa mgombea. Naamini wana Mkondogwa wana imani kubwa sana na Muhunzi kwa maendeleo yatakayokuja katika eneo hili. Kwa hiyo niseme wana Mkondogwa wote wote kabisa wafurahi chaguo la Muhunzi katika mtaa wetu huu wa Mkondogwa.
Asante. Mheshimiwa Chaurembo, sidhani kama nitapata tena bahati ya kuzungumza na yeye leo, na jambo moja muhimu ambalo nadhani hili ulizungumzie kwa watu ambao wataangalia hii online TV yetu kuhusiana na hii barabara yetu imekuwa na kero kubwa sana, na wewe ni kati ya watu ambao mnatunga sheria na kupitisha bajeti za serikali. Hapa tuna barabara hii ambayo inatokea Mzambarauni na maeneo mengineyo, inaenda inapita hapa kwenda kutokea kule darajani. Labda ukiwa kama mbunge unazungumziaje hii barabara? Wapiga kura wananchi wamekuwa na wamesononeka kwa muda mrefu sana kukosekana na hii barabara. Unazungumzaje mheshimiwa? Karibu.
Kwanza kabisa niseme wananchi wetu kwanza niwape pole. Ni kweli barabara hii imekuwa kero muda mrefu, lakini muda mwingi serikali yetu ya Mama Samia tumekuwa tukikarabati mara kwa mara kwa kuiwekea vifusi, na tumeanza na vipande vidogo vidogo vya zege. Tayari tuna karibu mita 700 ya zege zimeshapigwa katika barabara hii, lakini kutokana na hari ya wananchi wa eneo hili na uchwa wa maendeleo wa watu wa eneo hili, na mgombea wetu huyu amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba barabara hii inapata maendeleo zaidi. Mheshimiwa Rais ameridhia kuitengeneza barabara hii kwa kiwango cha lami au zege kutoka pale Mzambarauni mpaka kwenda kuunganisha na ile daraja la Kilungule Buza. Na hadi hapa tunapozungumza tenda imeshatangazwa, mkandarasi ameshapatikana katika ile miradi ambayo Mheshimiwa Mchengerwa alisign pale Mwembe Yanga, moja ya barabara pamoja ni barabara hii. Niwaombe sana wananchi waendelee kuiamini Chama cha Mapinduzi, barabara inakuja kutengenezwa.
Mimi nikushukuru. Asante sana.